Jumapili ya Pasaka ambapo askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria amewahimiza Wakenya na Wakristo wote duniani kuenzi upendo, amani na umoja. Mwandishi wetu Michelle Mwangi na mkusanyiko wa jumbe za Jumapili ya Pasaka.
Katika kipindi ambacho matumaini yanaonekana kufifia kwa wengi, ujumbe wa Jumapili ya Pasaka umeibuka kama mwanga wa faraja kwa taifa. Katika kaunti ya Nyeri, Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Anthony Muheria aliongoza misa ya Pasaka na kuwahimiza Wakenya kushikilia imani, upendo na mshikamano.
The message for this Easter is hope. Hope to all of us. Those who are crushed, those who find themselves in deep financial difficulties, those who are in sick, those who find themselves depressed and perhaps with no hope in life. Today is a word of hope.
Akihutubia waumini, Muheria amesema kuwa licha ya kupanda kwa gharama ya maisha na changamoto za kiuchumi, ni muhimu kwa wananchi kuendelea kuwa na matumaini na kuliombea taifa pamoja na viongozi wake.
There is hope for Kenya, even when things are difficult and at times we are finding ourselves crushed. Hope for a future. Hope even in difficult times.
Katika kaunti ya Bungoma, viongozi wa kidini wamewataka wanasiasa kupunguza joto la siasa na badala yake kuelekeza nguvu katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Tunaomba viongozi wawe soba na wajue kwamba siasa itapita, lakini undugu unabaki. Viongozi wote katika taifa letu wadumisha amani. There is time for everything. Katika Mhubiri neno linasema there is time for everything. Kwa hivyo huu ni wakati ambapo ni wa ujenzi wa taifa letu. Mimi kama askofu naomba tu viongozi wetu wahubiri amani.
Ujumbe wao ukiwa wazi kuwa Pasaka si sherehe tu, bali ni wito wa matumaini, umoja na mabadiliko ya kweli katika jamii. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.